Heche na wenzio wameshindwa kutafuta hela, wakalime. Wale wazee wale wa Kingoni wale kule si wana ng'ombe wale, wampe Heche akalime kule na wenzake, lakini sio kutuharibia taifa letu. Kwa hiyo tunasema ya kwamba plani ziko nyingi sana juu ya tarehe 7. Polisi wao wana mipango yao kama polisi na jeshi, lakini na sisi raia wema tuna mipango yetu. Hatutakubali mpumbavu yoyote aje atuharibie Tanzania. Hasa jiji la Dar es Salaam tutalipiga lockdown wenyewe insha Allahu Taala. Tutahakikisha sikio kanzu nyeupe zinatembea kila sehemu. Tukimkuta mtu ana bango au ana nini, huyu ni halali yetu. Mambo mengine tutajua mbele sana. Kwa sababu polisi inapo retaliate, wao wanasema polisi wanakuwa wanafanya vitu vya brutality. Polisi wanawaua watu wasiokuwa na hatia. Sasa sisi tutafanya wenyewe wananchi kwa wananchi. Alafu tutaona tutafika wapi. Naam.
Mwenzako wa kiimani, namzungumzia Sheikh Mwaipopo.
Naam. Naam.
Katika vitu ambavyo amezungumza vimeleta taharuki kidogo mitandaoni, vinajadiliwa sana na kusema kwamba wale wote ambao pengine wamepanga kuandamana siku ya 7/7 tarehe 7, basi yeye ana kundi lake la mbwa mwitu ambao atakwenda kuwatahiri bila ganzi.
Naam. Naam. Bila kuelekea tena hawatoelekezwa kibla.
Na jana amesema nyingine akisema ya kwamba baada ya kauli ile kuna watu wameenda nyumbani kwake wanataka kumteka wamuue.
Naam. Asante bwana mwandishi kwa swali lako. Kwanza naomba nijibu hili swali direct without kona kona. Ni kwamba Saidi Mwaipopo amezungumza kama Mtanzania, patriot Tanzanian. Ni mzalendo wa Kitanzania. Ni kijana shupavu ambaye alijitoa kwa ajili ya kulitetea taifa lake la Tanzania. Pale hajatetea dini. Na Saidi Mwaipopo kuzungumza vile na kuwaonyesha wale vijana ambao waliojiita kama mbwa mwitu wakali. Wale vijana sio kazi yao kuvunja sheria ya nchi. Wale vijana kazi yao wamejipanga kutaka kurudisha uzalendo katika nchi, kuwafundisha wale ambao hawautaki uzalendo wa Tanzania. Umeelewa vizuri? Na kwa nini vijana wameamua kujitokeza kwa wingi? Kwa sababu ya matukio yaliyotokea Oktoba 29. Sisi tumejifunza. Hawa watu wanaposema wanakwenda kufanya maandamano, si maandamano, zile ni vurugu, ugaidi katika jina la maandamano. Kwa hiyo sasa hivi kila mmoja anajipanga kinamna yake. Wale walioamua kujitokeza kusema ya kwamba sisi tutakwenda kuwatahiri watakayetoka kwa ajili ya shughuli hiyo, wao wako sahihi kwa sababu wanalipigania taifa lao la Kitanzania. Hawa jamaa wanaojiandaa hawaji kwa ajili ya maandamano, ndugu yangu. Hawa jamaa wanajipanga kwa ajili ya kuja kutaka kufanyaje? Kutaka kulichoma taifa la Tanzania. Na tayari vitu vishakuwa leakage. Habari zishaenea. Mnapata vizuri bwana. Wameshapanga mikakati kuchoma mashule, kuchoma mahospitali, watakwenda kuchoma manini. Kwa hiyo haya mambo hatuwezi kuyakubali. So wale tu mbwa mwitu. Hata sisi UWAKTA, Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu wa Tanzania, soon tutakwenda sisi kutoa kauli yetu. Sisi tumejiandaa katika mambo mbalimbali. Last time jamaa walivyojipanga kutaka kuingia kwenye maandamano yao, sisi tuliwaambia wazi ya kwamba serikali wakae pembeni, watatukuta tunakatana vichwa wapi? Barabarani. Tulitamka hiyo kauli, watatukuta tunakatana vichwa barabarani, kwa sababu hatuwezi kubali kuona watu wanatuchomea taifa letu bwana. Miongoni mwa walioathirika sisi tumeathirika, hasa sisi Waislamu tumeathirika sana nchi hii. Umeelewa vizuri? Sisi tumechomewa mabasi yetu, mapetrol zimechomwa za Waislamu, imechoma yani vitu mbalimbali, na hata Wakristo wengine wa makanisa mengine wamechomewa. Na ndio maana Saidi Mwaipopo ambaye yeye ameweza kusimama kama Mtanzania mzalendo anasema yuko tayari na kundi la vijana wenzake kuilinda Tanzania yao. Hii jambo liko sahihi na wao wameamua, na sisi kama UWAKTA tunasema insha Allahu Taala tuna plani kubwa sana. Sisi hatuna makuu.
Lakini wapo ambao wanazungumza kama kauli ile sio kwa ajili ya kwenda kuponya, ni kwa ajili ya kuchochea. Kauli ambayo amezungumza Saidi Mwaipopo kama ya kuchochea sasa watu.
Ile Saidi Mwaipopo sio kuchochea watu. Ile wao wametoa tahadhari. Wale ni vijana. Kwani hata kipindi kile si vijana wengi tulijitoa? Oktoba 29 wa jamaa watakuli tarehe 29. Swali tarehe 9, swali kuna rudi tarehe 9 wale. Lakini kilichowazuia nini? Si waliona kabisa mambo sivyo? Kwa sababu vijana wengi tulikuwa tumejitoa. Na sisi Waislamu tushajipanga. Tena sisi waadhiri wa Kiislamu tushaweka utaratibu wetu kabisa ya kwamba Waislamu tutawahubiria Ijumaa zote katika misikiti yote ambayo waadhiri mikoa yote ya Tanzania ambayo tupo na ofisi zetu. Tutagawa waadhiri katika zile misikiti na watakwenda kuhamasisha Waislamu siku ile ambaye ni siku ya biashara duniani. Watu watakwenda kuichafua, kwenda kuchoma. Waislamu tutakuwa tayari kulinda mali zetu. Na sio mali zetu tu, mpaka mali za taifa letu. Kwa sababu leo ukichoma mwendo kasi, mimi kesho nitapanda wapi? Nitatembea wapi? Kwani kila mtu si ameona jinsi jamaa alivyofanya mauharibifu? Kwa hiyo sio kwamba amechochea.
Wale wamekwenda kuwaweka mambo wazi kabisa kwamba hatutakubali vijana. Na sio hiyo tu, kuna mengi makubwa zaidi, na inshallah taala watakutana nacho tarehe 7 Mungu akipenda. Hatuna mchezo sisi.
Kwa na wewe pia na nyie pia mna.
Yaani sio na sisi kama UWAKTA tuna operation ya nchi nzima, misikiti yote tutawaambia Waislamu. Kwa sisi ni wasemaji na tutawaambia Waislamu na tutahakikisha Waislamu watatoka, kwa sababu leo Tanzania ikichomwa, wewe unafikiri mimi nitaenda kuswali wapi? Wewe mwandishi nakuuliza, mimi nitaswali wapi? Wapi mimi nitafanya ibada? Hao Wakristo wanaokwenda makanisani, kuna makanisa atakuwa? Kwa hiyo hatutaweza kubali kuwaacha watu wachache kama wakina Heche na jopo lake kwa uchu wa madaraka. Unajua Heche ana uchu wa madaraka. Heche anavokaa analala usiku anaota ndoto za Alinacha. Mnapata vizuri kwamba mimi siku moja nitakuwa waziri mkuu wa nchi. Eti nafasi ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba aje akae Heche kupitia chama cha Chadema. Chadema hawezi kwenda kokote kwa sababu Chadema washajua kwamba hawana sera, hawaeleweki, na mchezo ambao Heche sasa hivi anaufanya ni mchezo kujifanya kwamba kwenda sehemu za Waislamu eti anavaa kanzu na kofia. Alafu mimi nashangaa anayemvalisha kanzu bwana Heche na ile kofia, mimi namshangaa kweli. Kofia linaingia ndani, nafikiri vile kichwa cha utafikiri kichwa cha peasi. Umenipata vizuri? Yaani kofia inakaa hivi inaingia mpaka kwenye masikio. Sasa hiyo kofia inavaliwa hivyo. Yaani kwenda kutaka kuwarubuni Waislamu aonekane kwamba yeye hana shida na Waislamu. Tunasema hivi Chadema, mnipata vizuri bwana, hayo maandamano yao ambayo wanayafikiria kuyawaza kuyafanya na hawa wanaojiita wanaharakati kwa mgongo wa Chadema, tunasema hivi tarehe 7 mwezi wa 7, tarehe 7 ni siku ya biashara Tanzania. Watu wanapeleka biashara zao katika uwanja mkuu wa Sabasaba, exhibition inafanyika pale, watu wanapeleka biashara mbalimbali, tukaangalie biashara zinafanyika vipi, tupange mambo yetu ya kimaisha. Kama Heche na wenzio wameshindwa kutafuta hela, wakalime. Wale wazee wale wa Kingoni wale kule, si wana ng'ombe wale, wampe Heche akalime kule na wenzake, lakini sio kutuharibia taifa letu. Kwa hiyo tunasema ya kwamba plani ziko nyingi sana juu ya tarehe 7. Polisi wao wana mipango yao kama polisi na jeshi, lakini na sisi raia wema tuna mipango yetu. Hatutakubali mpumbavu yoyote aje atuharibie Tanzania. Hasa jiji la Dar es Salaam tutalipiga lockdown wenyewe insha Allahu Taala. Tutahakikisha sikio kanzu nyeupe zinatembea kila sehemu. Tukimkuta mtu ana bango au ana nini, huyu ni halali yetu. Mambo mengine tutajua mbele sana. Kwa sababu polisi inapo retaliate, wao wanasema polisi wanakuwa wanafanya vitu vya brutality. Polisi wanawaua watu wasiokuwa na hatia. Sasa sisi tutafanya wenyewe wananchi kwa wananchi. Alafu tutaona tutafika wapi. Naam, bwana mwandishi. Nadhani umeridhika.
Sasa unadhani kwa sababu kauli hizo wapo watu ambao wanazungumza za kitaharuki. Sasa unadhani usalama wenu nyinyi ni upi? Kwa sababu tuliona yenu kipindi kile Oktoba 29 kwamba watakao jitokeza barabarani wataenda kukatwa vichwa, na hii tumeona
Mtatukuta tumekatana vichwa, sio wataenda kukatwa vichwa. Sababu hata sisi pia tunaweza tukakatwa, si ile inakuwa mbinde mbinde.
Tumeona yeye juzi mtu anakuambia kwa watairi bila ganzi, haya akafuatwa anataka kutekwa. Sasa unadhani usalama wenu nyinyi uko wapi? Kwa sababu ukishazungumza hivyo kuna watu ambao pia wanaweka visasi na nyinyi. Sasa mna kipi cha kuzungumza kuhusiana na usalama wenu nyinyi baada ya kauli zenu?
Waislamu tunapenda kufa. Kwanza naomba lieleweke sawa sawa. Sisi tunapenda kufa kuliko kuishi. Hilo naomba lieleweke kwa mtu yeyote. Ukitaka kumsikia Muislamu wa kweli, Muislamu Mungu anasema zadatuhum imana, hawa watu imani yetu huwa tunazidi sisi. Kuna maeneo fulani, mnapata vizuri bwana, huwa imani yetu inaongezeka. Sisi hatuogopi kufa. Tulipoamua kujitoa taifa hili, sio kama tunapewa pesa na serikali. Aka hamna pesa, tunapewa na serikali sisi. Sisi ni wazalendo ambao tunalipenda taifa letu la Tanzania. Usalama wetu tunasema kwamba uko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Siku mimi nikikadiriwa kwamba leo ndo nitakufa, basi haiwezi kuruka, wala hakuna shehe, hakuna imamu, hakuna shemasi, hamna buruda, wala hamna kiongozi yote wa dini wala serikali anaweza kuzuia mimi siku yangu ya kufa nisife. Nitakufa siku ambayo Mungu amekadiria, lakini siwezi kukaa kimya nikaacha wajinga watu walibie taifa letu ambalo limepambaniwa na baba zetu sisi kwa miaka 60 nchi hii wanapambana. Umeelewa vizuri bwana? Aje mtu mmoja kwa sababu ya uchu wake wa madaraka aliharibu taifa letu, hilo hatuwezi kubali. Bora sisi tufe, watakaobaki watabaki wakisema ya kwamba walipigania taifa letu na mambo yalikwenda vizuri. Naam.
Bwana Shehe, neno moja la mwisho tumalizie.
Neno langu la mwisho nafikiri namalizia nikisema ya kwamba tunashukuru waandishi wa habari kwa kazi kubwa. Nyinyi ni mnafanya kazi kubwa sana katika taifa la Tanzania. Tunaiomba serikali waangalie sana, haswa waandishi wetu ambao wanaorusha matangazo yetu haya. Kwa kweli nafaa waangaliwe sana, kwa sababu ni vijana ambao wanajitoa sana. Wameacha kazi zao wanakwenda kujitoa kurekodi mashehe kama sisi ambao tuko strong, sio jambo dogo.
Na kuposti mazungumzo yetu sisi sio, tunamwomba Mheshimiwa Makonda awaangalie sana vijana wetu ambao wanaeposti clip zetu na mambo yetu katika media ili waweze kupata, wawe supported na waweze kuendesha vipindi vyao mbalimbali. Na muhimu sana watu hawa, yani muhimu sana sana sana, yani muhimu sana. Na hiyo ndio kazi ya waziri katika wizara yako, kuangalia watu kama hawa, kwa sababu wanapigania. Sisi tunasema kwamba tunaomba taifa letu libaki na amani, na tunaiomba nchi yetu Mwenyezi Mungu aendelee kuilinda na hifadhi, na wale vizabizabina wote ambao wanaotaka kuliharibu taifa letu, tunaomba Mwenyezi Mungu awapatie maradhi ya mkojo, wote wapate maradhi ya kujikojolea kabla ya siku ya tarehe 7, kwa sababu siku hiyo kutakuwa na pilika pilika. Hatutakubali. Tunarudia tena, polisi wataendelea na shughuli zao kama polisi kulinda usalama. Sisi tutadili na wale ambao wanajifanya kwamba wao wanataka kuchoma mali zetu. Hatutakubali. Mlituwahi kipindi cha Oktoba 29, lakini this time we are very aware. Tuko makini kweli kweli na nyinyi, na inshallah tutafanikisha inshallah taala. Nchi itabaki salama na amani, na rais wetu Samia atatawala miaka 5, na Mungu kama akimjalia uhai na afya ikawepo, akimaliza 30 akitaka kuendelea mpaka 35, bado katiba ya nchi inamruhusu, anaweza kukaa mpaka 35 na aende kokote. She's not going anywhere. Mama Samia atabaki pale, wewe utaki ndo kashakuwa rais, usitake ama nchi. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.